Baadhi ya watoto wana changamoto, virusi vyao viko juu. Katika watoto hao kuna mtoto anaitwa Fatuma, tulienda kumtembelea na tukakuta ana changamoto kwamba virusi vyake viko juu.
Familia yangu imeweza kutembelewa kwa sababu na mtoto anayeishi na virusi vya ukimwi.
Hali yangu zamani ilikuwa mbaya kwa sababu nilikuwa sizingatii muda wa kunywa dawa, hali yangu ikadhoofika.
Tulitembelea mara tatu, na baada ya changamoto kutueleza, baada hapo tukarudi tena kutembelea, ikawa anaendelea vizuri. Changamoto zile za awali zikawa zimekwisha.
Kiukweli mwanangu alikuwa azingatie dawa vizuri na hali yake alikuwa mbaya. Nesi alikuja kutembelea ndio akampa ushauri atumie dawa vizuri na kwa mpangilio maalum.
Baada ya kutembelewa na watu wa huduma, naendelea kiafya vizuri, nafanya kazi zangu, naenda shule, nazingatia muda wa kunywa dawa na tarehe za kwenda kliniki sisahau, na nikienda hospitali nikipimwa naendelea vizuri kiafya. Kwa sababu zamani nilikuwa nanyemelezewa na magonjwa hatarishi, kwa mfano kuharisha, kuwa na mkanda wa jeshi, kukohoa, kutoka na vipele mdomoni, mwili kuisha nguvu.
Kwa sasa naendelea kumfuatilia Fatuma kwa kumtembelea nyumbani ili aweze kuwa na maendeleo mazuri.